Ni kwa namna gani serikali imejipanga kujibu hoja mbalimbali zinazotolewa na mataifa kadhaa duniani pamoja ambazo hoja hizi hazina ukweli wowote na zimekuwa zikiituhumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mambo yafuatayo. Moja, uhuru wa dini na kuabudu. Mbili, demokrasia ya vyama vingi.
Mheshimiwa, ni hoja moja tu. Kwenye dini, endelea na dini tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hoja juu ya hoja zinazodaiwa nchini Tanzania na mataifa mbalimbali kuhusiana na jambo la uhuru wa dini na kuabudu. Kupata ufafanuzi wa serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nikushukuru na nimshukuru mjumbe. Katika masuala yote ya mambo ya nje, kama kuna hoja yoyote inayowasilishwa na serikali ya nje, kuna utaratibu maalum wa kukabiliana na hoja hiyo kwa upande wa serikali. Kama nyinyi upande wa mabunge mlivyokuwa nazo parliamentary diplomacy yenu wenyewe, mnakuwa na njia maalum ya kuwasiliana, na ndio maana kuna IPU hiyo, mna jumuiya zenu na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi serikali tunakuwa tunapokea ile hoja ikiletwa officially kwenye note verbale ama ikija public katika through public diplomacy, kama Marekani ametangaza hoja publicly, hajaleta moja kwa moja. Hatuna sisi mpaka sasa hivi kwa maandishi ushahidi ya note verbale ya mambo yote yaliyozungumzwa hapa, lakini tumeona in public, tumeulizia, tumefuatilia, tumepata draft na ubalozi wao hapa wametangaza kupitia website yao ambayo ni kinyume na taratibu, kwa sababu wanatakiwa wawasilishe barua. Hoja kama zile kuna utaratibu maalum ndani ya serikali, ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, na kuna muongozo wake uliowekewa kidiplomasia ambao pia unakingwa au kulindwa na mwongozo wa juu zaidi wa Vienna Convention. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu hizo sisi tunaendelea na taratibu hizo zote, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa kwamba tayari mawasiliano yameshaanza moja kwa moja kupitia balozi wetu alikuwa kwa Washington DC, anaitwa Elsie Kanza, Mheshimiwa Balozi Elsie Kanza. Asante sana.